Bwana, safi kidogo au unaweza nikasema sio safi.
Kwanza nimeshtushwa kwa sababu nilikuwa najiandaa na safari yangu ya kuelekea Zanzibar. Ulivyonipigia simu na namna ambavyo ulipiga, yani sijakuzoea ile sauti yako ile, nikajua lazima kutakuwa kuna jambo zito. Kwanza nikupe pole pia.
Unajua mimi kweli wamenizoea sana kunipiga punch, wananitaga mzee wa punch, ila nahisi wakiangalia wakisikilizia siku ya leo kupitia Mavala TV, wao wenyewe watashtuka. Watasema sauti ile tulioizoea, rais wa yote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, leo mbona leo kama yuko tofauti. Kiukweli unajua bwana, binadamu kama unatembea unamshukuru Mwenyezi Mungu. Ila kama mnaishi ndani mko wawili, ila wewe kama unatembea afu mwenzako ukamuona yupo sehemu fulani ambayo wanasema kwamba kalazwa, kwa kweli wewe unayetembea lazima ujisikie ni kama mnyonge fulani hivi. Unajua mimi bwana, katika yule nahisi ulikujaga kule nyumbani ukamuona Alianga.
Kipindi kile nafanya riadha.
Ulikujaga ukamkuta mke wangu pale mjamzito. Sasa mke wangu yule bwana, siku za kujifungua zikaa tuseme zimeshafika. Tumepelekeshana sana hospitalini, hospitali ya Pugu, nilimwandikisha hospitali ya Pugu, tumehudhuria kila tarehe tulikuwa tunahudhuria. Walikuwa wanamcheki vizuri mtoto, anasema anaendelea vizuri, anaendelea vizuri, lakini mara ya mwisho sasa alivyozidiwa ilikuwa asubuhi nilivyompeleka kwenda kumcheki, akasema kwamba mtoto mkubwa. Kwa hiyo sasa wakakaa pale kama siku 4. Siku ya mwisho, siku ya 4 akasema bwana, kutokana na huyu mtoto mkubwa tuwezi kumwekea dilipu, inabidi umpeleke nyumbani akakae kama siku 6. Kwa hiyo nilivyokaa naye siku 6 akazidiwa tena usiku, kama siku 3 hivi akazidiwa tena usiku, nikamrudisha. Walivyomcheki tena akasema huyu mtoto bado ni mkubwa tena. Kwa hiyo kujifungua kwa njia ya kawaida sio rahisi. Kwa hiyo nikarudi naye tena nyumbani, akasema nenda, ilikuwa kama karibia na Krismasi. Akasema leda nenda kakae naye tena siku 6, akampa tena siku 6 nyingine tena. Kwa hiyo siku ya tarehe 3, yani na maana baada ya mwaka mpya kama siku ya pili ya tatu, yani tarehe 3 nitakuwa mrudishe tena. Kwa hiyo akasema ila kizidiwa ndani ya siku 2 hizi kabla ya tarehe 3 umrudishe tena. Na kweli jana nimekaa ile hali nikaona sio tangia asubuhi, kiukweli jana nimeishi naye tangia asubuhi mchana hoi. Ila mida kama saa 8 kama amekaa sawa kidogo hivi. Lakini ilivyofika saa 10 akabadilika tena. Saa 11 ikawa hali ikawa dhaifu. Ikabidi saa 12 nimrudishe tena Pugu. Kwa hiyo nilivyompeleka Pugu, hali walivyompima akasema huyu hatuwezi kumwekea dilipu la uchungu, huyu itabidi afanywe nini? Operation. Kwa hiyo sasa nikakaa kule nani pale Pugu mpaka mida saa 3 usiku, akasema bwana huyu mtu imeshashindikanika. Hapa sasa itabidi anasema si chumba cha operation si kimejaa, kwa hiyo itabidi afanyeje? Apelekwe Amana. Lakini mimi mpaka naondoka pale Pugu alikuwa bado hajaletwa Amana. Mimi ikabidi nirudi nyumbani, nilifika nyumbani kama saa 6 usiku hivi. Ila nikasema saa 12 itabidi aende mkwe wangu, mkwe mama mkwe. Kwa hiyo mama mkwe alivyokwenda leo saa 12, mimi sikwenda alfajiri. Ile saa 12 alivyokwenda ile saa 12, jibu alikuja kunirudishia, alivyorudi anasema kashapelekwa Amana. Kwa hiyo amerudi, ametoka kule, ametolewa kule Pugu na nahisi itakuwa ni usiku ule ule. Kwa hiyo amemtoa kule Pugu amemrudisha Amana. Kwa hiyo sasa nikaona tena hata kukaa tena nyumbani tena pale pachungu tena. Unajua tena unavyosikia mtu kapelekwa tena Amana kutoka Pugu kwenda Amana, unajua tena, unajua mpaka anafikishwa tena maana Amana ni hospitali kubwa. Nikasema ngoja niende huko kwa Amana. Kwa hiyo sasa nikasema ngoja nimtafute ndugu yangu Mavala. Maana watu wengi walikuwa wananipigia simu, mbona mishe zile za Yanga zile hatuzioni nini. Sasa nikiwa nawapigia kwa njia kawaida kawaida, unajua kuna wengine hawana namba zangu. Nikasema ngoja nimtafute ndugu yangu Mavala ili wale wadau wangu wale wajue kwamba bwana huyu rais wa wote Tanzania kumbe yupo kimya, kumbe ana 1 2 3. Kwa hiyo bwana changamoto ndio hiyo hapo, ndio sasa hivi nimekuja Amana, na sasa unavyojua tena hospitalini kuna sheria. Kwa hiyo mpaka saa 6 nahisi ndo nitapata, na sidhani kama naweza kuingia kwenye leo, na sijua kama kashafanywa operation ama bado, ila nasubiri mpaka saa 6 ndo nitapata jibu kamili.
Sawa, kwa hiyo wewe ulikuwa na changamoto ipi ungependa watu waweze kusaidia?
Mimi bwana, changamoto kama unavyonionaga mimi, watu wanaweza kasema labda jitu lenye kama jina langu lilivyokuwa kubwa, labda anaweza anaweza kujikimu mwenyewe. Kwa hiyo nilichokuja kuwaomba wadau wapenda mpira na wasio wapenda mpira na jamii yote inayonizunguka, kiukweli bwana, unavyojua tena mtu anafanywa operation tofauti na mtu akijifungua kwa njia ya kawaida. Kwa njia ya kawaida mtu akijifungua, mimi mwenyewe naweza nikajipiga piga nikajipapatua. Nikawatangazia dau, wakaja nyumbani, mwenye kuja atakuja kumwona. Lakini sasa unapofikia tena kwenye swala la operation, mambo ya hela tena hayo. Na mimi mwenyewe kiukweli niko vibaya kweli kweli, niko vibaya, niko vibaya. Kwa hiyo najaribu kurudi sasa Kwa wale wadau wangu, kama unavyoonaga nakwama kwenye mechi za Yanga, wadau wengi wengi waga narudi kwao, wananisave, naenda kuiona Yanga aiza Benjamin Mkapa au Chamazi, hata mikoani, ingawa hivyo hivyo tunasaidiana. Wanasema unachokipata kidogo hicho hicho, naangalia hiki kidogo kinakukizi uwanja Taifa ama Chamazi. Ila sasa kuhusu hili la mke wangu, ili kuhusu operation, kiukweli nimekwama. Yaani nimekwama kweli kweli. Ujue mpaka nimekaa hapa kwa kupitia Mavala TV nimekwama. Kwa hiyo nilikuwa naomba wale wadau wangu ambao wenye namba zangu, naomba kwa kweli msaada. Yaani hapa ni kikubwa nilichokuja kuomba msaada. Yaani mpenda mpira na sio mpenda mpira. Hata yoyote yule.
Na target yako ulitamani labda kupata shilingi ngapi hivi?
Atakayeguswa. Sasa sijajua operation ni shilingi ngapi. Maana mimi mambo ya operation, kwa sababu mke wangu wa kwanza kwa kukisia na hisi itakuwa kama 200,000 hivi.
Kisia tu nadhani.
200,000 au 150,000 kwa maximum ya haraka haraka. Ila kwenye 150,000 hivi mimi ila sidhani kwa sababu bado sijapata official kamili kwamba operation hii ni kiasi fulani. Ila kwenye 150,000 hivi na hisi itakuwa inacheza humo. Ila kama kutakuwa kuna ziada zingine sidhani. Hizo hata mimi mwenyewe naweza nikajipiga piga nione, maana sidhani kwa sababu tangia jana wanasema kwamba anaweza kumfanyia operation jana usiku au leo asubuhi. Sasa alipomleta huku nani Amana sijajua sasa. Ila mpaka nikienda huku ndo, ila mimi niko nichukua naomba wadau mwenye msaada wowote, maana siwezi kusema kwamba hii 150,000 atoe mtu mmoja, hapana. Mwenye 10,000, 5,000, 2,000. Mimi najua nikiungaunga najua mke wangu inaweza ikamsaidia au mimi mwenyewe inaweza ikanisaidia. Amejifungua salama au tuseme kwamba kafanyia operation wametoka salama, nikarudi naye nyumbani. Kwa hiyo kwa wale wenye namba zangu wanaweza wakanicheki Mashaka Kapingo, namba zangu zile zile, labda hata hapa naweza nikajirudia kwa wale ambao waliiona ile ulivyokujaga nyumbani, labda kwa siku ya leo kuna wengine tena unakuta namba yangu mimi hawana. Ni sifuri, yani mimi namba yangu sasa ni 0716 32 61 99.
Na ningetamani utaje taratibu.
Ni tamke taratibu. Ni 0716 32 61 99. Na ile namba yangu ambayo ipo WhatsApp ni 0710 8 8 8 3 8 9. Yaani 0710 88 83 89. Kwa hiyo yote yule mwenye kabuku kwa 2000 akiwa nayo ataliona jina naitwa Mashaka Victor Kapingo. Kiukweli nimekwama na ndo maana nimeamua kurudi kwa wadau, kwa wale wapenda mipira na wasio wapenda mipira. Unajua nchi yetu ina utani wa Simba na Yanga. Hata wale ndugu zangu watani zangu Simba, yale mambo ya kutaniana ni mambo ya kimpira kama unavyojua utani wetu upo tangia miaka hiyo. Ila hata kwenye wanasema sheria za nchi kinachokatazwa ni mambo ya matusi tu. Ila ule ni utani wa kawaida tunaotanianaga tanianaga, na hii si utani unaleta amani, uchangamfu, mnataniana. Kuna mwingine unaweza kumkuta kanuna, lakini ila sasa akiona umemtania kitu fulani hivi chenye ucheshi ambacho hakina tusi lolote, unamkuta yeye anacheka. Na ndio maana hata kwenye comment pale unaweza kukuta kama mtu anakuzodoa hivi, lakini ameweka image ya vile vikatuni vile vya kucheka. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakuta kafurahi. Kwa hiyo ule ni utani tu wa Simba na Yanga. Hata watani zangu Simba, mimi mtani wao. Kiukweli nimekwama na nyumbani msaada.
Sawa, unavyokosa hizi matukio ya Yanga kwa mfano kwenda Zanzibar na hali kama ambavyo umesema imekuwa bin dhoofu, unajisikiaje yani kukosa baadhi ya matukio, hela una na vitu vingine?
Kiukweli ndio maana hapa unavyoona mimi naongea sauti ya kinyonge, ina maana naongea sauti kinyonge na mambo mawili ama matatu. Jambo la kwanza, mimi natembea, mke wangu yuko theater ambao wanasema ni chumba cha upasuaji, operation. Kwamba mke wangu yule naomba atoke salama, namuomba Mwenyezi Mungu atoke salama. Lakini sasa huwezi jua kudura za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Sisi binadamu sisi hatuwezi kujua, Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Hata daktari mwenyewe wakati anamfanyia operation mke wangu, na yeye mwenyewe anaomba kudura za Mwenyezi Mungu, maana naye ni mtu yule, sio Mwenyezi Mungu daktari. Pamoja na manesi wote ambao wapo na mke wangu kule ndani. Kwa hiyo nasikitika kuhusu hili na naweza nikawa na furaha. Yaani na furaha kidogo na masikitiko kidogo kwamba mwenzangu yupo sehemu ambazo si rafiki. Ni rafiki lakini sio rafiki. Alafu cha pili tena ninachosikitika, watu wamenizoea mimi kila Yanga ilipo.
Yaani iwe inacheza Benjamin Mkapa ama Chamazi, mimi wananiona. Au kama nimejipapatwa papatwa kama ulivyoonaga Rayvany Boy alinisafirisha kwenda Tanga, kama wenyewe tulikutana siku ile Tanga, tukaenda nusu finali, tukaenda finali mpaka kwenye ngao ya jamii nikaenda. Wadau wengi waliweza, na sio Vanny Boy tu, wadau wengi wengi waliweza kunisupport mpaka nikaona mkoa wa Tanga. Bila wadau wale mimi Tanga nisingeiona. Sasa nasikitika sasa kwenye michuano hii ya Mapinduzi Cup, na uweze amini mpaka kufikia jana juzi mpaka leo watu walivyoona nimeshavaa kama hivi, maana watu wanaonaga nikivaaga hivi wanajua huyu ana safari mambo ya Yanga tena. Unajua mimi nimezoea sana kuvaa kiyanga Yanga. Watu asilimia kubwa wengi tangia juzi ananiuliza mbona Zanzibar hatukuoni? Na hisi hata wadau wangu wengine nimeshawaona ameshafika Zanzibar, mpaka amenipigia simu jana akasema mbona huku Zanzibar hatukuoni, hata Wapemba wenyewe kule ananipigia simu mbona huku Zanzibar hatukuoni. Ila nilichowaeleza kwamba kutokana na hali ya mke wangu nashindwa kufika Zanzibar, ila kama atajifungua ama atafanyia operation atarudi nyumbani, naweza nikamweka mtu akakaa naye na mke wangu pale, basi mechi ya kesho sidhani, kwa sababu kama unavyoeleza yupo ndani ujue. Kwa hiyo yupo theater huko chumba cha upasuaji. Kwa mechi ya kesho mimi naiombea Yanga iweze kupata ushindi. Ila mke wangu kama atafanywa operation atatoka mtoto salama na mwenyewe salama, na hisi kwenye mechi ambazo zitakazofuata na hisi watu wataniona kula Zanzibar. Ila kwa mechi ya kesho kwa kweli itanikosa. Kiukweli nasikitika sana kwa sababu anasema Yanga ilipo na mimi niwepo. Lakini kama itatokea mke wangu akajifungua salama, yani akafanyia operation akarudi nyumbani, ila nitaangalia hali kama atakaa sawa nitaenda Zanzibar, ila kama hatokaa sawa, kama unavyonijua mimi ndio baba, mimi ndio mama. Kama itatokea mke wangu kama kwa sababu mtu akukaa naye pale nyumbani hamna. Mechi za Zanzibar yani kwenye Mapinduzi Cup, kiukweli mashabiki zangu sidhani kama wanaweza kuniona, na ndio maana ukiniangalia hata hapa nilipo nikiyavua haya mawani unaona ni nyuso yangu ya huzuni. Kwa sababu anasema kwamba kwa sababu mimi bila Yanga nisingekuwa maarufu, mimi bila nyinyi waandishi wa habari nisingekuwa maarufu, na ndio maana nimejaribu kurudi kwa wadau wangu. Wengi wamekuwa wameniona mtaani wananiambia kwa nini tukoni Zanzibar, na nasema kwamba mke wangu mimi, kwa wale ambao wanamjua mke wangu wengine wanamezea mata kusema huyu kashindwa.
Bwana, sisi tukushukuru sana.
Asante, asante. Mimi nashukuru sana, nitashukuru sana kwa Mavala TV. Nashukuru sana. Na hisi nimekupigia simu leo leo. Ina maana angekuwa ni mtu mwingine, ina maana angeanza kunizungusha kimekwenda huku kimeenda huku wewe ni mtu wa watu, wewe kwa kweli Mwenyezi Mungu ataendelea kukubariki. Na hisi ningekupigia ungeanza kunipiga nyenga, maana najua hata wewe mwenyewe una mambo mengi. Leo Yanga na hisi leo inasafiri leo. Inaondoka? Ina maana angekuwa ni mtu mwingine hapo angesema bwana, swala lako hilo ni gumu, tufanye kesho ama kesho kutwa. Leo nakwenda bandarini, timu yako pendwa ya Yanga inaondoka kwenda Zanzibar. Kwa hiyo sasa nikushukuru sana kwa kuitikia, maana unajua nadhani tangia nimekupigia hata masaa matatu ya jeshi, si ndio hivyo? Na hisi hata wewe mwenyewe ulikuwa unajiandaa kwenda bandarini, lakini umesitisha kwenda bandarini ukaamua kuja kuungana na mimi.
Bandarini.
Nikushukuru, Mungu atakubariki na utaishi. Wahenga wanakuambia utaishi miaka buku. Na wale ambao hawajakufollow Mavala naomba wakufollow, wale marafiki zangu wale naomba ambao hawajamfollow Mavala naomba wamfollow Mavala, kwa sababu wewe ni mtu wa watu. Unapigiwa simu ndani ya masaa mawili umeshafika sehemu husika. Kwa kweli ni jambo la heri, ni jambo la heri. Mungu akubariki sana Mavala. Mungu akubariki sana. Ila sasa hapo hapo kwenye mechi umesema Yanga inaondoka saa 6. Na hisi nikiingia humu ndani nitasikiliza jibu madaktari kama nijibu, kama muda utaniruhusu basi ile kupata ile furaha yangu mimi, ingawa bado nasikitika kuhusu swala la mke wangu ambaye yuko chumba cha upasuaji, ila nitakimbia faster kuja bandarini ili niende nikaiage, nikaitakie kila laheri mizimu yangu ya Kihehe, mizimu ya Mkwawa iende ikaibariki timu yetu, iende ikafanye vitu, maana maji ya baharini tena kusafiri tena, isafiri salama mpaka Zanzibar, ifike kule. Mechi ya kwanza tumdufue mtu, mechi ya pili nusu finali, finali tuingie, ikiwezekana ile kombe nimeona limepanda sasa hivi wameongeza dau kidogo. Kwa hiyo ikiwezekana kabla tujachukua ligi kuu na Azam Federation na klabu bingwa, naomba sasa niende nikaiombee pale bandarini, kama sitokwenda Zanzibar niende nikaiombee ili twende tukaanze na kombe hilo la Mapinduzi Cup. Baada ya hapo tukirejea hapa tuanze ligi FA pamoja na klabu bingwa. Kwa hiyo ngoja niingie huku ndani nikajalie hali inaendeleaje. Kwa kweli nikushukuru sana Mavala.
Aba, shukrani sana.
Aisee, pongezi nikupe sana. Mungu akubariki sana. Uishi miaka buku. Asante sana Mavala, asante sana. Mungu akubariki sana kiukweli, kiukweli, kiukweli.
Shukrani, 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 shukrani.
Haya, haya.